Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, bwana, unaambiwa ya kwamba Yanga yazima Umafia Simba. Je, ni umafia gani klabu ya Young Africans wameweza kuzima? Niweze kukusihi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara kwa kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unabofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kalama cha kengele, unakuwa mwanafamilia wa Spoti Leo. Kero safi kabisa. Saidi Ntibanzokiza, nyota ambaye aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans yakitokea pale Burundi, ambapo klabu ya Young Africans waliweza kumsajili mara baada ya mchezo wa kirafiki mechi kati ya Taifa Stars dhidi ya Burundi, ambapo mchezo huo uliweza kuishia kwa Burundi kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, goli lilofungwa na Saidi Ntibanzokiza, nyota ambaye ameweza kuisaidia timu ya Burundi, ambapo hadi sasa timu hiyo imeweza kuvuna pointi 4, ambapo mchezo wa juzi kati ya Burundi dhidi ya Mauritania, timu ya Burundi iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 na Saidi Ntibanzokiza aliweza kuhusika kunako mabao mawili. Na raundi ya kwanza timu hizi ziliweza kulazimisha sare ya goli 1-1 na Saidi Ntibanzokiza ndiye aliweka mizani sawa mchezo wa raundi ya kwanza. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba Simba imekwama kupindua meza kwa stampi wa Yanga Saidi Ntibanzokiza, ambapo Saidi alisaini mkataba na Yanga hivi karibuni na anatazamiwa kujiunga na timu hiyo wakati wa dirisha dogo litakapofunguliwa ile Disemba 15 na kuweza kufungwa Januari 15. Habari za uhakika ambazo tumezipata kupitia chombo kimoja cha habari ni kwamba vigogo wa Simba wamezungumza na mchezaji huyo kutaka kujua undani wa makubaliano yake na Yanga, na yeye akawaambia ukweli, kisha akawasiliana na klabu ya Young Africans. Habari zinasema kwamba Simba waliamini kwamba star huyo ana mkataba rasmi na Yanga ili wapindue meza juu kwa juu, lakini ikashindikana, ingawa inasemekana baadhi yao bado wanaendelea kujiridhisha. Simba imepania kumwaga noti kusuka kikosi chake kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na ligi ya ndani ambako wanatetea ubingwa wao wa ligi kuu ya Tanzania bara. Habari zinasema kwamba hata kelele za Simba kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanamtaka Mukoko Tonombe ilikuwa geresha tu, lakini rada yao ilikuwa kwa Saidi Ntibanzokiza ambaye ni raia wa Burundi na ni mtu wa karibu zaidi wa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Cedric Kaze. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni uniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambie.